Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anamuumba mwanamke na mwanaume, hakuumba viumbe wanaofanana. Aliumba viumbe wanaofaana. Bwana asifiwe. Na Mungu akikupatia kiumbe mnayefanana, hayo maisha yanakuwa magumu. Na mwanamke na mwanaume hawafanani katika kila kitu. Sasa unasema pastor, lile fungu linasema atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapana, neno la Kiebrania lililoandikwa pale linaweza likatafsiriwa kufaana au kufanana. Sasa inatokana na tafsiri iliyokuwa ya kwanza ambayo imetumika, lakini kwa uhalisia ni kwamba hawa viumbe wawili walitakiwa kufaana na sio kufanana. Na mfano, mwanaume na mwanamke kama wakiishi kwenye falsafa ya kufaana, migogoro ya ndoa inaweza isiwepo kabisa.